Bwana, sisi tupo hapa mitaa ya Kaburi Moja, nia na madhumuni kukupasha kile ambacho kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu yuko Mikoi Kisugu, tunakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kidogo tutagusia pia na kwa upande wa pili wa Young Africans, ameionaje mchezo dhidi ya Rayon Sport? Mikoi, heri.
Heri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine, Jumatatu imekuwa nzuri sana kwa maana kwamba nimeamka na afya njema, lakini kuna namna ambavyo nimekutana nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, limekuwa jambo la kufurahisha sana kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameendelea kuonyesha upendo wake kwetu, ili kuona namna ambavyo tunakutana kwa mara nyingine. Lakini mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, tuendelee kutumia fursa hii, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutujalia sisi afya njema, pamoja na wale watu ambao hawana afya njema, basi Allah awajalie aweze kuwapa afya njema kuweza kuliendeza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nianzie wapi? Kushoto kwangu au kulia kwangu?
Utakavyokuja ndivyo ambavyo nitakavyopokea, lakini lazima nikwambie kwamba minong'ono imeanza, kelele zimesikika, ngurumo zimesikika, tayari sindano imeanza kuwaingia. Wameanza kusema wenyewe, wameanza kupiga kelele wenyewe, lakini mbaya zaidi wanakuja na vitisho. Kaa ukifikiri ukijua nani unamtisha. Utakavyokuja ndivyo ambavyo watu watakavyokupokea. Tuliwaambia wakaona labda sisi tunazuzia, lakini dhamira na nia kubwa kuona namna ambavyo mabadiliko makubwa tunakwenda kuwafanya Simba Sports na kurejesha furaha kwa maana ya mataji yaliyopotea zaidi ya miaka 4. Kila mwana Simba ameshuhudia, kila Mtanzania ameona, dhamira ya Simba inajulikana, nia kubwa kuiona Simba mwakani inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunampongeza mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, tunampongeza mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ama hakika amefanya usajili ambao kila mwana Simba ameridhia. Ni usajili umekuwa bora, usajili umekuwa wa kisasa zaidi, usajili ambao unajenga imani, usajili ambao unatupa matumaini, na ndio maana kuna baadhi ya watu tayari kelele zimeanza kusikika. Waandishi wa habari juzi mlikuwa mashahidi. Watani wetu hawa Dar es Salaam Young Africans wakirejea kutoka kule Kigali, msemaji wao katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3 alisema mapovu yalimtoka, alisema jasho likamtoka, alisema, nanyi mlishuhudia. Moja alichokisema kaleta vitisho kwa watu ambao hawastahili kutishwa. Yeye mwenyewe amesema kwamba iko mipango, iko mikakati inatengenezwa kuiona timu yao mwakani hawezi kuwa mabingwa. Yeye mwenyewe amesema iko mipango, iko mikakati na ushahidi unao ya kuona namna ambavyo kuna watu wanapanga mikakati kuhusu timu yao mwakani isifanye vizuri. Mapovu ya nini? Wao wanaamini wana timu bora, wanaamini wamesajili vizuri. Mbona kelele zinaanza mapema? Waambieni wakae wakitulia. Huu mwaka wa Ubaya Ubwela season 2. Mwaka jana tulipotangaza Ubaya Ubwela ukaenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika season 1. Mwaka huu tunakwenda na Ubaya Ubwela season 2 ambao tunaamini tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaamini tunarejesha mataji yote ya miaka 4 yaliyopotea Msimbazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, jitihada zilizopo tunaendelea kupambana, kikosi kinaendelea na maandalizi vizuri Misri, mashabiki tunaendelea kujipanga, management ya Simba imejipanga. Mungu ukimpendeza tunaenda kuanza na ngao ya jamii.
Bwana,
Ngao ya Jamii mnaenda kukutana na Young Africans. Kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mmeipokeaje? Miaka hivi karibuni mmekuwa mkipasuka dhidi ya Young Africans. Kwa sasa hivi mnaenda kufungua sasa ligi.
Yaliyopita Sindwene tunaganga yajayo. Tunaamini tunakiri hatukufanya vizuri dhidi ya mtani katika miaka michache iliyopita. Tumekaa chini tumetafakari, moja tumeona tuna haja ya kuona namna ambavyo tunafanya usajili wenye quality mkubwa zaidi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Leo usajili wa Simba kila mtu ameuona. Leo beki kisiki nikikwambia wachezaji wa Simba 28 panga upati pressure. Unaweza ukaanza na 11 baadaye ukamalizia na 11 wengine na kukupa nini? Matokeo. Kwa hiyo tunachosema tunaendelea kujipanga kuona namna ambavyo tunakwenda kuanza na ngao ya nini? Ya jamii. Inshallah maandalizi yaliyopo kwa namna ambayo Mwalimu Fadlu anavyoendelea kuiandaa timu, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya mtani na Mungu ikimpendeza tutachukua tournament ya kwanza Ngao ya Jamii.
Mikoi Kisugu, kwa namna ambavyo unaiona Simba Sports Club ikiwa imesajili na miongoni mwa mapendekezo yote ya sajili ambazo zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba ni pamoja na kocha Fadlu Davids pamoja na bosi Mohamed Dewji. Nyinyi mnaona na mnaamini ya kwamba mnaweza kwenda kudeliver hicho kitu mbele ya Young Africans, lihali tayari mlishapoteza imani dhidi yao ya kufungwa mara 5 mfululizo. Miongoni mwa kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe alisema na kuwa anaenda kumashia pale walipokuwa wameachia.
Derek, nikwambia kitu kimoja sana ndugu yangu. Simba haijasajiliwa kwa sababu ya timu moja. Simba tumefanya usajili kwa ajili ya msimu mzima. Isipokuwa tunajua ndani ya msimu kuna mashindano tofauti tofauti. Moja nia na madhumuni ya Simba kuona katika mashindano hayo kila shindano moja tunakwenda kufanya vizuri. Hatujasajili timu kwa ajili ya timu. Tumesajili timu kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Tunaamini mashindano ya kwanza kabisa yanayoanza ni Ngao ya Jamii, ambayo kwa mujibu wa ratiba nilivyosikia inawezekana tukaenda kuanza na mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Dhamira ya Simba kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Kwa wao kama wapo kwa ajili ya kwetu sisi waendelee kwa ajili ya kwetu sisi. Lakini sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Na namna ambavyo tunavyojipanga tunaamini kila atakayekuja mwakani atachezea.
Vipi kama ikitokea mkapoteza tena kwa mara 6 nyingine mfululizo dhidi ya Yanga?
Hatuwezi kuishi kwa hiki. Mara nyingi nimekuwa si muumini wa hiki. Nimekuwa muumini wa kuamini kile ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kama swala la kama hatuwezi kulizungumzia, nazungumzia ambacho kinachofanyaje kiliopo. Kwa hiyo kikubwa tumetengeneza timu vizuri na naamini jana mmemsikia Suleiman Mwalimu. Mbona raha.
Sajili mpya.
Mbona raha.
Onekana mwadhamiria kweli kweli.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuliweka taifa salama kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii jamhuri tumekuwa bora sana kwenye mashindano ya kimataifa. Moja, ubora huu umepatikana kwa sababu tumetengeneza standard nzuri ya kupeleka timu nne katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sisi kama Simba tunachokiamini, moja ya kufanyaji kwetu vizuri, tumepeleka mchango mkubwa wa kuiweka nchi vizuri katika standard katika mechi za kimataifa. Na ndio maana mwaka huu cha kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya sajili zilizokuwa bora. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, Watanzania wamekuwa mashahidi, wana michezo wamekuwa mashahidi, wana Simba wamekuwa mashahidi, kwa maana wameshuhudia namna ambavyo Simba alivyokwenda kufanya sajili zilizokuwa bora. Hatutanii, tuko serious. Leo hii Simba ni ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi akalipinga hili. Moja, tunachohakikisha mwakani tunatoka kwenye 5 tunakwenda kwenye 1 au kwenye 2. Haya ndio malengo ya bodi ya Simba, ndio malengo ya wana Simba, lakini pia ni malengo ya Mwalimu Fadlu Davids, kwa maana kocha mkuu wa Simba.
Mikoi, niguse hapa kama utaniruhusu, lakini
Gusa
mimi kwa mara kadhaa nimeishuhudia Simba Sports Club ikifanya sajili mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawania mataji ambayo wanakwenda kushiriki katika michuano. Lakini sijawahi kuona, na ni mara chache sana kama wanafanya hivi, Simba kwenda kuchukua wachezaji kwa mkopo kuwaleta ndani ya klabu. Inasemekana tayari Selemani Mwalimu yuko ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni kwa mkopo wa mwaka mmoja. Maema Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns wamempa mkono kwa heri, lakini pia inasemekana yupo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mkopo pia. Mbona Simba kwa msimu huu kwa mkopo kwa mkopo? Kweli mmedhamiria?
kwanza, kabla sijakuweka sawa hilo, lakini kuambia kwamba timu zote kubwa duniani kuchukua mchezaji kwa mkopo ni jambo la kawaida kwa football. Manchester United washafanya, Real Madrid washafanya, Barcelona washafanya. Maana yake timu kubwa zote ndio zinapata nafasi ya kuweza kufanya hayo ambayo yaliyofanyika. Lakini kikubwa niseme tu, hakuna mchezaji ambaye Simba anaendelea kupambana kumpata kama Suleiman Mwalimu. Leo tunazungumza mkopo, kuna aina mbili. Unapokwenda kuchukua mchezaji kwa mkopo, kuna klabu inakupa masharti, aidha mshahara ulipe au kuna pesa nusu lazima uiachie klabu mkopo wako, ndio maana ufanyaje ukubalike. Kwa namna ambavyo nilivyosikia kupitia katika vyombo vya habari mbalimbali, Simba inasemekana imepeleka Wydad zaidi ya dola 120,000.
Leo unapokwenda kuzungumzia dola 100,000 kwa maana kwamba na 20,000, unakwenda kuzungumzia zaidi ya milioni 300 na something 400 kafanyaje kasoro. Maana yake kama unakopeshwa mchezaji milioni 400, iko timu mwaka huu tena inasemekana timu kongwe, sio timu kubwa, tuelewane. Usajili wake wote waliofanya hakuna mchezaji walionunua wenye thamani ya milioni 350. Hapa nini unajifunza? Leo usajili mnazungumza Simba amechukua kwa mkopo, ninyi ndio mnazungumza umepeleka 120,000. Nendeni mkaangalie timu nyingine ndio usajili wao mzima wa timu nzima. Ziko vilabu Tanzania vinavyoshiriki kwenye ligi ya NBC, thamani ya usajili wa mwaka mzima wa mwaka wao kusajili wachezaji wote haifiki thamani ya milioni 380. Leo kama klabu inakwenda kuchukua mchezaji kwa kauli zenu za mkopo, alafu klabu hii katika mchezaji wa mkopo wanaweka zaidi ya milioni 120. Maana yake wanaweka zaidi ya dola 120,000, zaidi ya milioni 380, milioni 400. Maana yake nini unajifunza katika hilo? Semeni ukweli waandishi. Nawapenda sana. Na leo moja ambalo nilojifunza, sitaki kuwapa maneno wakali waandishi, msinichokoze katika hili. Leo mkopo sio story. Nani anabisha? Manchester United wameshafanya. Nani anabisha? Halafu mkopo namna gani? Huko mkopo Simba wanafanya kumchukua mchezaji, mshahara wanamuongeza tofauti na ule ambao alikuwa anatumia kwenye klabu yake. Ndio. Hao wachezaji mnaosema amekuja kwa mkopo, yuko mchezaji moja ya makubaliano Simba kumuongeza mshahara katika mshahara ambao alikuwa analipwa huko anakofanyaje? Anakotoka. Alafu unakuja kwenye timu gani? Hivi leo mchezaji gani Wydad anaambiwa anaenda Simba la kataa? Nani? Nendeni. Simba ni kubwa kuliko Wydad. Wydad ukubwa wake umebakia kwenye historia, sio kwenye namba. Twendeni kwenye namba. Kafu juzi wametoa renki. Juzi. Hata hili nalo nipate nilizungumze. Kwa mujibu wa Kafu, renki walizozitoa kwenye namba, Wydad ana pointi 38, Simba ana pointi 48. Nani anakataa? Niliwahi kumsikia chombo kimoja cha habari kinasema haiwezekani mchezaji unatoka Wydad unakuja Simba. Lakini sikushtushwa kwa sababu nimejua ufahamu mdogo wa yule mchambuzi aliyekuwa anachambua zile taarifa. Leo niwafundishe jambo dogo waandishi wachambuzi. Sasa hivi ukiweka kwenye mizani Wydad na Simba, Simba ni kubwa kuliko Wydad. Na haya sikusema mimi, haya si ya kwangu. Mimi haya nanukua kwenye mpira wao, kwa maana shirikisho la soka barani Afrika. Leo anasema tungefurahi kumuona
Mzizi anaenda nje.
Mwalimu Suleiman anakwenda mbele zaidi, iwaje anakuja Simba Sports. Niwape historia moja ndogo sana. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Luis Miquissone. Alikuwa anachezea timu moja UD Songo. Akasajiliwa akaenda South Africa kwa Mamelodi Sundowns. Alipokwenda kucheza kule hakufanikiwa. Mamelodi Sundowns wakamrudisha kwa mkopo UD Songo. Simba tukaenda kucheza na UD Songo. Tukaona kiwango cha bwana mdogo Luis Miquissone. Simba tukaenda tukamsajili. Tulivyomsajili akatumikia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa bahati nzuri tukaenda kucheza na Al Ahly, moja ya klabu bora katika bara la Afrika, klabu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika. Wakati huo kocha Pitso Mosimane, Al Ahly wakamuona UD Songo, walimsajili kumsajili. Kilichomsaidia Luis Miquissone mpaka afika Al Ahly ni nini?
Example, mfano Mamelodi wangemng'ang'ania Al Ahly wangemuona.
Singeonekana Mikoi.
Kwa hiyo kuna muda mwingine yawezekana mchezaji kutoka kwenye klabu moja kwenda klabu nyingine ndio kwa nafasi ya kuweza kumpatia nafasi ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwangu binafsi klabu yangu haijathibitisha, lakini baadhi ya waandishi wamethibitisha, nami mwenyewe vyanzo vyangu vya habari ambavyo nina uhakika, inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza mwakani tutakuwa na Suleiman Mwalimu, mmoja katika mastreka bora, wana uwezo mkubwa.
Inshallah.
Simba tulikuwa na shida ambayo sasa tunakwenda kuimaliza hiyo shida. Naamini tulikuwa na namba 10 bora, naamini tulikuwa na namba 9 bora, lakini tulikosa namba 9 katili na namba 10 katili. Kwenye football watu wa mpira wananielewa. Kuna muda mwingine unahitaji kuwa na namba 10 katili, na kuna muda mwingine unahitaji kuwa na namba 9 katili. Mwaka huu tunawamba wawili makatili, Black Lion, Jonathan Sowah. Nimesikia msemaji wao kapata kigugumizi, anasema ligi mwakani inaharibika, hakuna. Mtaondoka nyie, hakuna ligi itachezwa tu. Msitishe watu. Haya matatizo yanakuja kwenye malezi. Mlivyo leo wanajisahau hawa. Mwakani ligi ipo, mpira utachezeka, kanuni itasimamiwa, taratibu zitafuatwa, na inshallah Mungu kimpendeza Simba Sports tutakuwa mabingwa wa ligi ya NBC mwakani.
Kisugu, siku ya jana tuliweza kuona barua ambayo ikiwa inatembea ya chama cha Chadema kwenda kuwashtaki Young Africans FIFA kutokana na kile ambacho kilichofanyika siku za nyuma hapo. Hili unalizungumziaje kama mpira wetu wa Tanzania, kama taswira yake?
Naamini Mungu toka alivyoiumba dunia hakuna swali lilokosa kuwa na majibu. Lakini Waswahili wanasema pia kukaa kimya nako jibu. Wache nimalizie tu kwa hekima na busara niseme no comment.
Lakini ni dhahiri walikosea watani wako.
Nimesema wacha nimalizie tu niseme no comment.
Bwana Mikoi, jana tumeshuhudia rais wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia akipewa tena nafasi nyingine ya kuhudumu katika soka letu la Tanzania. Lakini pia vile vile tulishuhudia baadhi ya vilabu vilitoa mkono wa pongezi kwa mheshimiwa, ila kwa watani wenu wanaonekana kama hawajaliunga mkono kuhusu hili swala. Lakini tukasikia pia na kauli ya kiongozi naye pia akiwa anasema ya kwamba yote yamepita, si nywele wana janga yajayo, lakini yajayo kasemekana yanafurahisha.